Sisi kama CRDB, kwa falsafa tulionayo sisi ya benki ya kusikiliza, ni wakati mwafaka wa kufanya semina hii na tukapata mawazo ya pamoja kuweza kushirikiana kwa karibu kutafakari yapi mazuri tuyafanye. Kwanza, kuna mambo matano ambayo ni mazuri kuyafikiria kwamba kwa upande wa mashirika ya serikali ni yapi yanaweza kufanya success factor ikaonekana. Kwanza ni kuwa na political commitment, kwa sababu tone at the top ina define kila kitu. Tumeona viongozi wetu wana political will ya kutransform mashirika ya serikali. Tumeona viongozi wetu wakifanya mambo mengi ya mabadiliko ambayo yanatakiwa yafanyike. Anayetupasa sisi watendaji kujiongeza zaidi ubunifu. Lakini cha pili kikubwa ni kuwa na clear governance ndani ya mifumo, kuweka taratibu ambazo zinaleta tija zaidi, governance kubwa sana. Lakini jambo lingine ni legal understanding. Tumeona sheria nyingi za ukakasi zikifanyiwa kazi. Tumesikia viongozi wetu wakisema mashirika yajiendeshe sasa. Message hiyo ni kwetu sisi viongozi kusema tujiendesheje, lakini nani awe partner sahihi. Na jambo lingine la mafanikio ni kwenye digital awareness, teknolojia inakokwenda. Nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuunda wizara maalum ya kidijitali, akionyesha umuhimu kwamba teknolojia inakokwenda nataka twende. Lakini leo hii tutakapokuwa tunaongea CRDB, ni nini tumejiandaa kiteknolojia kufanya kazi zenu ziwe rahisi. Efficiency ni muhimu sana. Lakini jambo lingine la mwisho ni kuhakikisha kwamba ICT infrastructure ziko sawa. Kuna taasisi hapa ambazo ziko hapa zinajivunia sana kutumia teknolojia ambayo aidha imetoka na CRDB au na mtu mwingine, lakini wengi wanafahamu ya CRDB imekuwa ni nzuri sana. Sasa leo hii tunaongea na viongozi wengine wamewakilishwa, lakini na mimi mtazamo wangu ni kwamba yule ambaye amependekezwa kuwakilisha mwenzake ndio CEO wa shirika kwa leo, kwa sababu ujumbe huu ni wa kwake. Sasa mafanikio ya kiongozi yoyote yanaweza kuwa katika sehemu nne. Moja ni kuwa kiongozi mwenye kufanya maamuzi ya haraka yenye tija. Takayeongea hapa mengi yanahusu viongozi kufanya maamuzi sahihi. Kwa natarajia yale mazuri ambayo tutayasema mtayachukua, lakini kuna mengine tumeyasahau, tutaomba sana mtushauri sisi ili tuyafanyie maamuzi haraka tuweze kuwa wafanisi zaidi. Lakini jambo lingine la mafanikio ni kuwa na close engagement, ukaribu wa sisi watoa huduma za fedha na taasisi zinatoa huduma mbalimbali kuwa karibu. Maana yake nini? Ni kuanza kufanya kazi kwa pamoja, kutafakari kwa pamoja, tukiwa na lengo ya kuachivu mafanikio ya pamoja. Na hiyo semina ndio inakuja maana yake, na ndio ustawi utakuwa ustawi thabiti. Lakini jambo la tatu ambalo ni muhimu ni kuadapt proactively, kwenda na kasi ya mabadiliko. Mara nyingi tukisikia viongozi wakiongea, mimi na falsafa moja, kila nikihudhuria semina whether ni ya taasisi, nasikiliza kwa makini sana. Kila analoongea kwa mara nyingi kuna fursa, you need to adapt. Lakini vile vile ukisikia kiongozi anasema shirika lijiendeshe, mkurugenzi wa taasisi hiyo anataka kuangalia kwamba ni wapi tunataka kurekebisha sasa ili tuwe na kasi ambayo tumeiona. Na jambo la mwisho muhimu ni create sustainable environment of the institution, sababu kazi yetu kubwa ni kujenga taasisi zenye uwezo wa kuhimili mitikisiko na hali halisi ili ziendelee kuwepo kwa maisha marefu zaidi.
Na kuleta maana ya kwa nini taasisi zile zilianzishwa. Kwa mgeni rasmi, mimi nakushukuru sana sana na nawashukuru sana viongozi ambao mmekuja leo. Hii semina nadhani tumeifanya sisi ni ya kwanza kuifanya ya kukutana na viongozi wa taasisi za serikali. Tunawashukuru sana, tumeshirikiana na nyinyi kwenye mambo mbalimbali, lakini madogo ya kazi zenu. Watu wetu wanakuja wanakuambia, bana, tunaomba fungua akaunti, lakini je, shida ni hiyo tu? What value do we add to you ili uweze kuwa tofauti na wengine? Kwa semina yetu ya leo tunataka kuonyesha mabadiliko tuliyofanya ndani ya benki yetu na jinsi gani tumejiandaa kuwa tofauti na wengine, ili nyinyi mlioko humu ndani mfanye maamuzi sahihi ya kuhakikisha kwamba benki ya kwenda naye ni hii, the right partner au mdau rafiki ni nani. Ni matarajio yangu kwamba semina itakuwa na mafanikio na mwisho wa semina wengi mtaondoka na maboresho ya nyinyi wenyewe kama taasisi, lakini maboresho mengine yatakuwa ni jinsi gani tutashirikiana kufanya kazi pamoja. Tumeandaa mahususi, tumeita viongozi wenye maamuzi ili muone ni jinsi gani benki iko tayari kufanya kazi na nyinyi. Lakini haya tunayofanya leo yatakuwa ni chachu ya malengo mapana walionayo viongozi wa kitaifa, na imani tukishirikiana tutafanya mabadiliko makubwa sana, tutafanya mabadiliko makubwa sana ndani ya nchi, na benki ya kuwashika mkono kwa maono tulionayo, CRDB ni benki ambayo ni sahihi kabisa ya kufanya nayo kazi.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sote kukutana hapa kwenye semina maalum ya kujadili fursa mbalimbali zinazotolewa na benki ya CRDB. Semina ambayo imeandaliwa na benki ya CRDB kwa ajili ya taasisi, mashirika ya umma na wakala za serikali. Pili, napenda nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa management ya CRDB kwa heshima mlionipa ya kunialika kuwa mgeni rasmi katika semina hii maalum. Asanteni sana. Aidha, nimefurahishwa kuona mwitikio mkubwa wa viongozi wa taasisi, mashirika ya umma na wakala za serikali katika semina hii inayolenga kuwajengea uwezo kuhusu fursa mbalimbali zinazotolewa na benki ya CRDB katika taasisi mnazosimamia. Hongereni sana. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, taasisi, wakala za serikali na mashirika ya umma nchini yamekuwa ni nguzo muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Taasisi na mashirika haya yamekuwa yakisaidia serikali kufanikisha malengo yake ya kimkakati, ikiwa ni pamoja na ufikishaji wa huduma za msingi kwa wananchi kwa ustawi bora wa jamii yetu, kuchochea ukuaji wa uchumi na ubunifu katika sekta za kimkakati, kuchangia mapato ya serikali kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo na kuchangia katika kutoa ajira. Takwimu zinaonyesha kuwa hadi kufikia tarehe 30 Juni 2022 kulikuwa na taasisi, mashirika ya umma, wakala za serikali na kampuni ambazo serikali ina uwekezaji zipatazo 297. Kati ya hizo 287 ni za ndani na taasisi 10 ni za uwekezaji wa nje ya nchi. Kwa ujumla, thamani ya uwekezaji wote wa serikali katika taasisi, mashirika ya umma, wakala za serikali na kampuni ambazo serikali ina hisa ni zaidi ya shilingi trilioni 67. Hii ni thamani ambayo ilipatikana hadi kufikia tarehe 30 Juni 2021.
Hivi sasa Ofisi ya Msajili wa Hazina bado ipo inaendelea na ufungaji wa hesabu ili tujue uwekezaji halisi hadi kufikia tarehe 30 Juni 2022. Huu ni uwekezaji mkubwa ambao unapaswa kusimamiwa vizuri ili uweze kuleta tija kwa Watanzania na taifa kwa ujumla. Mchango wa mashirika na taasisi za umma umeendelea kuwa mkubwa katika mfuko mkuu wa serikali, sambamba na serikali kuendelea kuongeza uwekezaji katika taasisi hizi na kuwezesha ongezeko la ufanisi. Katika mwaka wa fedha ulioishia Juni 30, 2022, Ofisi ya Msajili wa Hazina imefanikiwa kukusanya mapato yasiyo ya kodi ya jumla ya shilingi bilioni 852.98, ikiwa sawa na asilimia 109.5 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 779.03. Hii imechangiwa na kuimarika kwa shughuli za uchumi nchini chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia mawasiliano ya karibu baina ya Ofisi ya Msajili wa Hazina na taasisi husika. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, serikali imeendelea kuweka mazingira wezeshi ya biashara katika nyanja zote za uchumi ikiwemo sekta ya fedha. Ninaelewa kuwa sekta ya fedha hususan benki zimekuwa chachu katika kuwezesha upatikanaji wa fedha kwa taasisi na mashirika yetu kwa ajili ya kuendesha shughuli zao. Aidha, naelewa kuwa benki zetu pia zimekuwa zikisaidia katika ufadhili wa miradi mikubwa ambayo ina faida kwa taifa na wananchi wote kwa ujumla. Nichukue fursa hii kuzipongeza sana benki zetu zote kwa kuwa washirika wa maendeleo katika taasisi na mashirika ya umma. Mwisho, nirudie tena kuishukuru management ya benki ya CRDB kwa heshima mlionipa ya kunialika kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa semina hii iliyozilenga pamoja taasisi, mashirika ya umma na wakala za serikali ili kujadili fursa mbalimbali zinazotolewa na benki ya CRDB. Niwahakikishie kwa mara nyingine tena kuwa milango ya Ofisi ya Msajili wa Hazina ipo wazi kwenu kwa ajili ya kuimarisha mahusiano na ushirikiano, na imani yangu kuwa semina hii ya leo itafanikisha lengo lililowekwa. Semina hii sasa imefunguliwa rasmi. Asanteni sana.